Tuko hapa ukumbi wa Meya Anatoglo kwa ajili ya kufanya mafunzo maalum, mafunzo ambayo yanaitwa mafunzo ya ujifunzaji kielektroniki, kwa maana kwamba tumeandaa kwa watumishi wetu ambao ni ajira mpya walioajiriwa na serikali kuanzia Julai 2021 2022 mpaka kufikia Septemba 2023. Lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha watumishi wa serikali kuelewa misingi ya kiutumishi, sheria za kazi, wajibu wao kama watumishi ili waweze kuendana na serikali inavyowataka, kwa sababu watumishi wana mambo mengi wanastahiki kujua haki zao, wanastahiki kujua mipaka yao pamoja na wajibu wao. Kwa lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha kuyajua yote hayo, lakini pia serikali kupitia chuo cha Hombolo wametuwezesha kutupatia mafunzo ambayo mtumishi wakati akiwa bado anaendelea na kazi zake anaweza kujifunza kupitia kwenye mtandao akapata uelewa wa nini kuhusu serikali, nini kuhusu TAMISEMI, nini kuhusu sheria za kazi. Na haya mafunzo yanakuwa ni mafunzo mafupi, anapata cheti katika mfumo ambacho cheti hicho atakipata kwa njia ya mtandao kikiwa kimetambulika na chuo cha Hombolo.
Kwa majina naitwa Kasim Alfani, natoka Chuo cha Serikali za Mitaa. Nilikuwa nawezesha hapa mafunzo ya watumishi wapya kupitia mfumo wa MUKI. MUKI ni mfumo wa ujifunzaji kielektroniki. Ndani ya MUKI kuna mada mbalimbali ambazo zimewekwa kuwajengea uwezo watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa. Kwa siku ya leo nilikuwa na watumishi wapya ambao nilikuwa nawaelekeza namna ya kuingia kwenye mfumo wa MUKI na kuweza kujifunza mafunzo ya awali ama induction course ambayo inawezesha kupata uelewa wa vitu mbalimbali ambavyo wanaenda kukutana navyo kwenye mazingira ya kazi, ikiwepo maadili pamoja na namna ya kufanya kazi kwenye serikali za mitaa. Nawasihi na kuasa watumishi waingie kwenye mfumo waweze kujifunza ili kupata uelewa wa mazingira wanaokwenda kufanyia kazi kwenye maeneo yao ya kazi, waweze kuelewa muundo wa serikali za mitaa, waweze kuelewa maadili, waweze kuelewa sheria mbalimbali ambazo watakutana nazo kwenye mamlaka za serikali za mitaa.
Kwa majina naitwa Abedi Mohamed Shamte, ni afisa uvuvi Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, na leo hapa tulikuwa tuko kwenye semina ya mafunzo namna ya kusoma kupitia mtandao. Moja ya manufaa ambayo tumeyapata kwanza ni kuufahamu huo mfumo, kwa sababu asilimia kubwa sisi ni watumishi wapya, kwa hiyo tulikuwa hatufahamu kama huo mfumo upo. Kwa hiyo tumepata kutambua kwamba kuna mfumo huu wa kusoma kwenye mtandao. Lakini pili, mfumo huu kama tutaenda kufanyia kazi, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba utakwenda kutuimarisha sisi kama watumishi wapya katika utendaji, kwa maana katika utumishi wa umma. Hivyo tutakuwa ni watumishi bora na tutaenda kutoa huduma kwa wanajamii ile ambayo imekusudiwa na serikali au na waajiri wetu.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Elias Kingalata, ni mwalimu ajira mpya 2022/23 kutoka shule ya sekondari Minazi Mirefu. Mafunzo yalikuwa ni mazuri, tumepata kujua mambo mengi kama watumishi wa serikali, hususan watumishi wapya. Tumejua haki mbalimbali, wajibu kama mtumishi, nini tufanye tukiwa vituo vyetu vya kazi na nini hatupaswi kufanya.